Tupo.
Sisi tunakaa nyuma.
Kwema chifu. Safi, shughuli zinaenda. Na wewe walai. Ataichagua. Wazee, shikamoo. Sijambo. Samahani, nawachukua picha. Tuko kwenye maeneo ya huduma hapa.
Video hiyo. Yana mama anaonekana kwenye simu.
Mwana jamaa yuko. Eti.
Hawa wanachukua
Afu uko kazini hapo tena.
Si mfanyakazi wa serikalini huyu. Sasa eti utacheje kupiga picha wakati uko serikalini? Hawa wanajua kabisa hapa tumechukua watu kadhaa, tunapata rufaa yao na maelekezo yanafuata.
Au sio?
Sasa tena.
Marhaba mama. Mkuu, kumbe uko.
Majengo yamekaa vizuri sana haya. Yamependezesha hospitali kweli kweli.
Nimeshakutafuta.
Yako kwenye kiwango.
Umenitafuta?
Muulize eti mzee, nimeuliza mpaka kule.
Yako kwenye kiwango.
Mimi asubuhi sasa nilikuwa nachukua ile ya upasuaji pale, nimemuona ulikuwa siku umevaa zile nguo za kazi.
Ya, sawa kabisa, ulikuwepo mahali pale. Ya, ndio.
Sawa sawa.
Huyu ndio engineer.
Engineer huyu. Sasa huyu ndo ana maelekezo yote.
Engineer Babu. Sawa kabisa.
Anaitwa Babu. Yaani hospitali nzima anajua Babu.
Ndio. Safi kabisa.
Si mzee, sasa si babu.
Kazi nzuri sana.
Sio mzee tu, hatuhitaji mzee, babu.
Sawa sawa sawa. Piga kazi, piga kazi. Tuko kwenye shughuli. Yako kabisa. Tayari.
Tunaomba sasa tusogee katika eneo hili. Hayo sasa ni maandamano ya wauguzi wakisherehekea kilele ya siku ya wauguzi katika wilaya ya Bukombe. Shughuli mbalimbali zinaendelea katika maeneo haya ikiwa pamoja ni kupima ukimwi, lakini pia kwa kina mama wanatoa ushauri wa uzazi wa mpango na wanapima kansa ya shingo ya kizazi. Shughuli hizi zote zinatolewa bure kabisa katika viwanja hivi vya stendi ya mabasi Ushirombo. Na hao sasa ndio wauguzi wetu wakiandamana na bango lao zuri kabisa, wakija katika meza kuu kwa ajili ya kupokelewa na mgeni wetu rasmi. Wananchi wote tunaalikwa, karibuni kabisa tuje tushuhudie tukio hili zuri kabisa na jema kabisa. Wananchi wote wema wa Bukombe, karibuni sana. Wauguzi hoye! Kwa heshima na taadhima, tunaomba meza kuu msimame muweze kupokea maandamano hayo, maandamano ya wauguzi wa wilaya ya Bukombe. Tunaona kabisa bango lao limeandikwa sogeni, sogeni. Asante, asante sana, asante sana, asante, asante sana. Meza kuu tunaomba mketi. Wakati huo tunaomba burudani moja kabisa, wauguzi walioko hapa wacheze kwa ajili ya mgeni rasmi. Tunaomba burudani DJ.
Salamu zangu wauguzi wote, salamu zangu wauguzi wote, salamu zangu wauguzi zipokeeni, salamu zangu wauguzi zipokeeni, salamu zangu wauguzi wote, salamu zangu wauguzi wote, salamu zangu wauguzi zipokeeni, salamu zangu wauguzi zipokeeni.
Haya sasa, wauguzi, wauguzi, wauguzi,
Hongera, hongera, hongera wauguzi, hongera, hongera, hongera wauguzi, hongera, hongera, hongera wauguzi, hongera, hongera, hongera wauguzi. Pongezi nyingi natoa kwenu kwa kazi nzuri mnazozifanya. Hongera nyingi natoa kwenu kwa kazi nzuri mnazozifanya. Wauguzi tujipeni moyo, wauguzi tujipeni moyo, hakuna kukata tamaa, hakuna kukatishwa tamaa. Wauguzi tujipeni moyo, wauguzi tujipeni moyo,
Magambo, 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 popote ulipo Magambo, tunakuomba usogee studio.
hakuna
Wakati wa wauguzi tunachangamka. Wauguzi hoye! Sijaona wauguzi, sijaona, sijaona.
Saluti kwenu, saluti kwenu,
Wimbo wa wauguzi huyo. Haya sasa, saluti kwenu wauguzi.
saluti kwenu.
Twende, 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 twende.
Saluti, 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 saluti kwenu. Saluti, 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 saluti.
Twende pamoja wauguzi, twende pamoja.
Kwa kazi, kuwatenda kazi usiku Kucha mchana kutwa bila manung'uniko, hongereni sana. Saluti kwenu, saluti kwenu, Mungu awatunze, saluti kwenu, Mungu awalinde, saluti kwenu, awape afya njema, Mungu awatunze, saluti kwenu, tangulizeni Mungu, saluti kwenu, kwenye kazi zenu, saluti kwenu, Mungu awatunze, saluti kwenu, saluti kwenu. Hongera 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 kwenu, hongera hongera hongera
Na tunazidi kualika wananchi wote ambao mnazunguka maeneo haya, karibuni sana, tuungane pamoja na wauguzi wetu kwa ajili ya kilele cha siku ya wauguzi. Wananchi tunawaalika sana. Burudani mbalimbali zitakuwepo mahali hapa, ambapo baada ya wimbo huu tutamwalika Magambo Machimlenga. Wananchi wote tunawaalika, karibuni sana.
Manaibu wetu, wauguzi bomba, wanameremeta, acheni tucheze, acheni tuvimbe, msikate tamaa, msivunjike moyo, kwenye kazi zetu, tutangulize Mungu.
Acha kazi iendelee baba, wauguzi nambari moja, wapinga hakuna tena, madokta nao twendeni watenda kazi. Haya sasa, wauguzi namna hiyo, wale wa mjini utawajua, wa Bugelenga utawajua, wa Kiziba utawajua. Mambo yako hapa leo namna hiyo. Wapi Katome, wapi Bugelenga? Wauguzi wa mjini utawajua, wa Bugelenga utawajua, Waikuzi utawajua, namna hiyo. Wapi wauguzi wa mjini Ushirombo? Twende wote, twende wote, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Wapi Bulangwa? Ya. Asante wauguzi, tutawaita tena, tutawaita tena. Wauguzi hoye! Sherehe ya wauguzi wilaya ya Bukombe safi! Asante sana wauguzi. Basi tunaomba muwepo mahali hapa, shughuli zinaendelea. Tumwalike msanii wetu wa ndani, naye si mwingine ni Magambo Machimu Lenga.
Maso mheshimu sana anakonaso na sio Alikiba au Betinaso. Ukicheza tokota DJ. Ukicheza tokota. DJ kamata, jamani tusogeleane. Niliyoko hapa naitwa Magambo Machimlenga, mtoto wa nyumbani kabisa, kipaji kutoka kwenye shina la Bukombe, au sio bwana? Sasa kwa sababu hapa kuna wauguzi wengi na nahisi nyinyi ndio mnatushauri namna ya kuishi na jamii, watu wenye nini nini hivyo. Sasa nitapiga nyimbo ya ukimwi nione nyinyi kweli tuko pamoja au hamna. Naomba nisalimie jukwaa kuu, shikamoni. Haya, kwenye huku shikamoni. Haya, yani huku ndio oya oya. Sasa DJ nipigie wimbo wa ukimwi. Magambo hapa au sio bwana?
Yeah.
Chimlenga, salimia kwa kichina.
Wananchi wote sasa tusogee mahali hapa, tusogee mahali hapa tuweze kusikiliza na tumwangalie msanii wetu wa ndani Magambo Machimlenga.
Wispo
Wananchi mnaozunguka maeneo haya, karibuni sana.
Usirukeruke ukaja kuwajali. Ayayaya.
Ukimwi ni hatari misili ya tindikali, ndio maana serikali inakupa tahadhari. Ukipata ukimwi kwanza unakuwa haulali, unaanza na kusali wakati waga hausali, na kinachosababisha ni hizi tamaa. Ukiona pochi akili na lema, na unadanga na mtu kisa kanunua bia. Jamani, umeitoa wapi hii tabia? Mkole mbagwa kisa nyama ya ngoko, eti anafanya kazi China pale Bangkoko. We Bangkoko Bangkoko ya noko tonde bile njinjo mihogo mwisoko. Usimwone mnene ukafikiri mzima, ukamwamini aingie peku kwenye kisima. Hicho kiungo sikifanya kitega uchumi, mara kulala 20 short time 10,000. Unataka saa 6 hautaki yale ya unyale, hakuna unachochenga, maziwa ni yale yale. Usiwe na liroho kama kimilanzoka, masaa 24 kutafuta manyoka. Nasikia hapa ndiyo shamba la mbege, eti unapata demu hadi wa elfu. Hauangalii sura hata uwe na matege, hasa Wasukuma utasikia tuntage tena kama kule wanakopaki maroli.
Wapi manesi? Wapi manesi?
Vijana wengi paka Wasukuma toroli wanataka demu mwili umepandisha moli, hata mwambie na ukimwi anakwambia don't worry. Ukipata ukimwi unasahau poda na piko, mandhari ikichwa na kwa kama likijiko, unatela kiuno ketempere hijiko na kuinyela namna geko.
Vijana wenzangu tujihadhari, aya, maana tuna ndoto za kwenda mbali. Aya, wababa wa mama, ukimwi hatari. Oh yeah, usirukeruke ukaja kuwajali. Ayayaya.
Acha kukaa chocho gizani kama mjusi, kusubiri vijana uju wape mavirusi. Na kauli mbiu leo siku ya ukimwi, zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya milipuko ambao husababishwa na vimchepuko. Kakikuchekea kambia kwenda huko, ikibidi na makofi mchanganyiko. Ndugu, yafuatayo ndo madhara ya ukimwi: umaskini, vifo na kushuka kiuchumi, kuwa na ongezeko la watoto yatima, kulosa babu lokojinga makima. Ukimwi unaua, hauangaliagi kimo, unafyeka warefu mpaka tumbilikimo, unaua waganga, unaua maaskofu, kama unaua viziwi sembuse vipofu. Hizi dalili ukiziona chukua hatua: mahoma homa, kifua mara mafua, kukohoa kohoa, kujamba bila kujua, kupungua uzito, paja kuwa kama mua, kichwa kunyonyoka kuwa kama chanjiwa. Kwa ushauri wangu kwa ndugu na jamaa tulioathirika, wala tusikate tamaa, ukawaza kunywa sumu kafa umechuchumaa. Wagonjwa wa ukimwi tusiwanyanyapae, stori piga naye na chakula kula naye, ila akikuomba na nili hiyo ndio ukatae. Ukikubali utakuja ufunikwe vigae. Pia msishee vitu vyenye ncha kali, mfano mawembe, sindano na vikali, na sio kila koso na mtukania ugonjwa. Toka hapa, sulipenda kuonjwa onjwa.
Vijana.